Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi naitwa Julius Makasi au mtaani hapa nizoea kwa jina la Juma Makasi.
Ndio.
Ndio. Mheshimiwa, mimi na Julius Makasi.
Julius. Ehe.
Mimi nina kero yangu ya nyumba Mheshimiwa. Nyumba hii iliuzwa na mamangu mdogo akitiriki kwamba mimi nimefariki.
Mamako mdogo kivipi yani? Mdogo wake na mamako?
Hapana.
Eh.
Mzee wangu
Ndio wanasema mke mdogo.
mke mdogo.
Sasa mama mdogo aliuzaje? Hiyo nyumba ina hati?
Ilikuwa na ofa ambayo kiwanja hicho na nyumba hiyo ilijengwa na mama yangu mzazi na baba yangu.
Mm.
Na ndio maana niliandika mimi kwa sababu nilikuwa mtoto wao wa kwanza.
Ndio.
Sasa baadaye walikuja kukorofishana, mama akawa ameondoka yeye.
Na mzee. Mm.
Basi akaoa mke mwingine ambaye ni mama yetu mdogo.
Mm.
Tukawa tunaishi naye. Tumeishi naye muda mrefu tu, mwaka 2010 na mwaka 2006 mzee alifariki.
Mm.
Lakini kabla ya kufariki mzee, mimi mwaka 2003 nilipata ajira serikalini. Sasa wakati nilipata ajira, kabla ya kuondoka mzee aliniita na aliniita na baadhi ya wazee pamoja na yule mama pamoja na dada yangu ambaye yeye tunaweza naye tumbo moja kwa mama yangu. Akanikabidhi ofa ambayo ilikuwa ni photocopy. Akasema ninakabidhi kwa sababu nakwenda kazini na kuomba utembee nao, itakuja kukusaidia kwa sababu hii nyumba ni mali ya kwako wewe.
Mm.
Unaona? Basi mimi niliondoka. Huku nyuma nikimwacha mzee bado anaishi yule mama na wadogo zangu. Mwaka 2006 mzee akafariki. Baada ya kufariki tulikuja kwenye msiba, baada ya kutoka kwenye msiba turudi tukaweka matanga pale nyumbani, tukakaa kikao kama cha familia. Unaona? Kwa sababu mimi ndio nilikuwa mtoto mkubwa wa ile familia. Tulikaa tukaandaa pale nani za mirathi, ikafunguliwa mirathi mahakamani. Na kuna baadhi ya mashahidi ambao walikuwepo na naona wako hapa. Basi baada ya hapo mimi niliondoka.
Nani akateuliwa msimamizi wa mirathi?
Aliteuliwa mdogo wangu ananifuata mimi
Na kikao.
na kikao, lakini mimi mwenyewe ndio nilikuwa mkubwa pale kwa sababu ya majukumu niliona kwamba ni kwa sababu mimi kutokana na majukumu yangu.
Mwachie mdogo wako. Mm.
Basi mimi niliondoka, lakini kwa sababu mzee aliacha watoto wadogo ambao alikuwa amezaa nao yule mama.
Mm.
Ikabidi ikanilazimu mimi niwachukue wadogo kwa sababu hawakuwa na msaada aina yoyote. Kwa sababu yule mama alikuwa ni mama tu wa nyumbani.
Ndio.
Basi nikaondoka nao. Lakini huku nyuma nilimwambia mama kwamba bwana, hii nyumba ni kubwa kwa sababu nyumba ina vyumba 16.
Mm.
Nikamwambia nyumba hii ni kubwa na kuomba ukae utafute watu mkae nayo hapa ambao watakuwa wanakupatia wewe hela ya matumizi, kwa sababu mimi huu mzigo unaoona watoto wako wako wanne na bado mimi nilikuwa na wadogo wangu tena wengine wawili. Kwa hiyo niliondoka nao sita jumla. Mimi hawa nakwenda kuwasomesha kwa sababu mzee wangu aliniambia kwamba nisije nikawaacha hawa watoto kwa sababu mimi nishapata ajira.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima mimi niondoke nao. Nikamwacha pale apangishe, tukawa tumekubaliana hivyo. Basi amekaa kwenye ile nyumba. Huku nyuma wale wapangaji ambao walikuwa wamewapangisha wakacheza dili naye. Bado nimekuja kuyagundua kwa ardhi kwamba mimi nimefariki, kwa hiyo akauziana nyumba kisirisiri.
Mm.
Bila mimi na wadogo zangu kujua chochote.
Kwamba wewe umekufa.
Nimefariki ndio.
Kwa hiyo mama mdogo akakuua kwenye mafaili.
Ndio. Alinunua kwenye faili.
Ehe.
Basi
Hiyo umeionea wapi sasa hiyo ya kwamba wewe ulitengenezwa umekufa?
hayo nimekuja kuyagundua ardhi kule. Maana baada yes, imeandikwa muuzaji ni yule mama akimuuzia ambaye amenunua, lakini inaonekana yule mama aliuza mirathi ya kwangu mimi.
Kuna nyaraka zimeandikwa pale. Mm.
Kwamba mimi nilifariki, kwa hiyo alisimama yeye kama mke wangu akiuza mali yangu.
Kama mke wako.
Yes.
Ehe. Endelea.
Umeona? Basi sasa mimi nimehangaika na wale bwana mdogo, nimewasomesha na mpaka nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo ambao nilifikia, wale bwana mdogo wote sasa hivi wana ajira zao. Unaona? Baada ya kumaliza wale sasa ikabidi, kwa sababu mimi ilibidi nisiendelee nisijiendeleze kishule kwa sababu ya wale bwana mdogo. Kwa hiyo walipomaliza wale mimi nikaanza kufanya kusoma. Mwaka jana nimemaliza. Sasa baada ya kumaliza ndio mimi nilikuwa nasoma mambo ya sociology.
Ulikuwa unasoma nini? Mm.
Ndio. Nimemaliza mwaka jana, nimekuja sasa kufuatilia sasa. Kuja pale sasa ndio nakuta pale ardhi inaonekana kwamba mimi nilifariki mama akiuza kama mke wangu.
Faili linaonyesha hivyo.
Linaonyesha pale. Lakini hati ya kifo kwenye faili hakuna.
Mhm.
Na inaonyesha waliandikishana kwa, wanasema sijui kwa wakili mwakimu, sijui watu ambao wako mtaani wanafanyaje wanalifahamu hilo. Umeona? Basi mimi nilikwenda mpaka kwa mheshimiwa hapo nikamueleza. Mheshimiwa akaniambia bwana, swala lako nitalishughulikia. Akampa mtu alishughulikia. Sasa mtu aliyempa na yeye ndio chenga nyingi.
Chenga nyingi.
Umeona? Sasa hivi ni mwizi.
Huyo aliyekuonyesha faili kwamba wewe unaonekana umekufa ni afisa ardhi.
Ni afisa ardhi mwenyewe. Na tena alinishauri tu, akaniambia bwana,
Huyo mama mdogo yupo.
Alifariki na yeye baada ya kuona mimi swali nimeweza kulifuatilia kwa nguvu. Kwa hiyo naye pressure akafariki.
Angalia laana hizi.
Lakini mama yangu mzazi ambaye walijenga ile nyumba na mzee yupo hai.
Yule aliyeuziwa ni nani?
Aliuziwa kwa maelezo ya watu mtaani wanasema ile nyumba alinunua padri. Lakini kule ardhi inaonekana mdogo wake ndio yupo anayapia kule ardhi na padri.
Mdogo wake na nani?
Lakini watu wakiuliza hapa mtaani watu wanajua mnunuzi
Yupo lakini Iringa huyo mdogo mtu.
yupo hapa Iringa. Na nafikiri anakaa kwenye nyumba. Nyumba yenyewe iko hapa chini.
Haya, afisa ardhi. Hapa kuna sinema hatari.
Babu, kuna mawe.
Marehemu kaua mtu afu kafa yeye. Ndio maana nawaambia mambo ya dhuluma haya mabaya sana. Sasa hata hela sijui alizopewa sijui hata kama hajazisahau kweli kwenye shimo au wapi. Eh bana, hii issue ikoje bana? Faili linasoma aje huko?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huyu bwana anachosema ni kweli kwamba huyo anayesema kwamba ni mama yake mdogo wa kambo au mama yake mdogo, hiyo miaka ya nyuma kidogo iliyopita, inaonekana alienda kuomba usimamizi wa mirathi mahakamani na taratibu zote za mahakamani zikafanyika, na baadaye akapata nyaraka za usimamizi wa mirathi huyo mama
Huyo mama. Wakati kuna msimamizi mwingine wa mirathi tayari.
ndio, na baadaye akauza kama msimamizi wa mirathi, kama zilivyo taratibu kwamba unapokuwa msimamizi wa mirathi jukumu lako ni kugawanya mali za marehemu. Kwa hiyo yeye alifanya lile jukumu la kugawanya mali za marehemu kana kwamba huyu ni marehemu. Kitu ambacho mimi nilimshauri, yeah,
Ngoja kidogo mtu hii. Hebu nogesha kidogo.
ndio,
Yaani kwenye faili kuna maelezo kabisa kwamba huyu amekufa.
yaani kilichotokea ni kwamba baada ya baba yake huyu kufa na yeye kugundua kwamba nyaraka za kiwanja zimeandikwa kwa jina hili la huyu bwana, wakati yeye anaishi kwenye nyumba ile na yeye anataka aiuze, na akaona kwamba hawezi kutransfer ile nyumba kwa kumuuzia mtu pasipo kusema kwamba hii mali ni ya marehemu mume wake, na huyo marehemu lazima asome majina sawa sawa na iliyopo kwenye jalada.
Ndio. La huyu bwana. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akaona la msingi tu amtaje majina huyu kwamba ndio marehemu, aombe nyaraka za mirathi, apate zile nyaraka ya huyu, kama kweli majina yaliyo ndio yenyewe, kwa sababu yeye ndo anatuambia kwamba yale ni majina yake na wala sio ya baba yake, kwa sababu pia ana haki, anatakiwa pia athibitishe kwamba yale majina yaliyopo kule sio ya marehemu baba yake yeye, bali ni ya kwake yeye.
Mirathi ya huyu sasa
Kwa hiyo kwa mujibu wa kumbukumbu zilizoko kwenye jalada ni kwamba yule marehemu ambaye anatajwa kwenye jalada, nimesahau jina kidogo, lakini Julius Makasi, yeye anataja kwamba majina Julius Makasi ni yeye.
ambaye anatajwa kwa jina wewe una kitambulisho hapo?
Na
Hebu niletee. Endelea tu mtu.
kwa tafsiri hiyo nikamwambia kwamba kama kweli wewe ndiyo Julius Makasi na mirathi marehemu
Marehemu. Bana anaitwa Julius Celestine Makasi.
yes.
Julius Celestine Makasi ndio wewe.
Makasi. Yes. Kwa hiyo mimi nikamshauri, nikamwambia kwamba unachopaswa kufanya, kwa sababu mtu akinunua nyumba iliyouzwa na msimamizi wa mirathi, ule uuziano ni halali mpaka pale itakapothibitika kwamba kulikuwa kuna udanganyifu kwenye uuzaji ule. Na mimi nikamwambia kwamba pamoja na kwamba yule ni marehemu, yule mama yake aliyeuza, bado anaweza kwenda kudai haki mahakamani kwa kumshtaki mnunuzi na yeye kuthibitisha kwamba huyo aliyetamkwa kwamba ni marehemu ilikuwa sio kweli, bali kulikuwepo na udanganyifu toka awali. Kwa hiyo kwenye process nzima kuna udanganyifu, ili mahakama
Hilo tukio lilitokea mwaka
2008, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sikuwepo.
wewe haukuwepo bila shaka. Sasa transfer hiyo imefanyikaje bila kuonyesha cheti cha kifo cha marehemu?
Mheshimiwa, utaratibu wa transfer uko hivi. Utaratibu kwanza wa kupata kile cheti cha marehemu cha kifo, yani kupata ile cheti cha ile letters of administration, ile nani ya usimamizi, unapeleka cheti cha kifo mahakamani.
Cha kifo. Mirathi.
Mahakama ikishaona cheti cha kifo pamoja na barua ya mtendaji inakuthibitishia, ndio process za kukupa cheti cha usimamizi wa mirathi inaanza.
Ndio inakupa.
Kwa hiyo sisi kwa sababu hatudauti mahakama Huwa hatudai tena, ni mahakama ya mwanzo.
Ilikuwa ni mahakama ya mwanzo hiyo.
Huwa hatudai tena kile cheti kwa sababu tunajua hiyo process ya kupeleka cheti inaanzia mahakamani.
Sasa ngoja nikukatishe.
Yes.
Huyo mnunuzi yupo?
Huyu ndo anataka tuthibitishe kama yupo.
Yupo. Mmeshawahi kumuita? Maanake tukishaanza kupekua humo, mimi naweza kuwapa watu wa TAKUKURU hapa. Tutakuta na utakatishaji, tutakuta na nini, itakuwa balaa.
Mheshimiwa, mimi naomba labda niongee kidogo.
Yupo huyo bwana.
Yupo, lakini sasa kilichofanyika kule ardhi, mirathi ambayo imetumika kuuzia ile nyumba ni marehemu baba yangu. Alafu mirathi yenyewe na yenyewe ni ya kufoji, kwa sababu mirathi halisi mimi ninayo hapa mgongoni. Yaani mirathi ya marehemu baba yangu ambayo tulikaa baada sisi hajaitumia hiyo.
Unaona shida? Ndio alioitumia.
Walienda kugomba mengine ambayo sasa kule ardhi hawajatumia kwamba mimi ndio yaani kule ardhi inaonekana mimi ndio nilikufa, lakini ile mirathi iliyotumika pale ardhi ya marehemu baba yangu.
Akafoji nyingine.
Kwa hiyo kuna mchezo ulichezwa pale ardhi.
Ndio maana nimeambia Mtui. Hapo huwezi kwa namna yote kuniambia ardhi wanachomoka kwenye jambo hili. Sio wewe. Unanielewa?
Najua.
Yaani ndio maana mimi naitafuta hiyo seko hiyo. Maana yake pale lazima kuna mtu ameicheza. Kwa sababu transfer kama inafanyika inatoka kwa huyu na kutoka kwa huyu.
Yeah.
Sawa? Mirathi hiyo imeandikwa. Tutaipata, si mahakama ipo.
Ni kweli.
Itapatikana tu. Ni mirathi ya huyu, ni mirathi ya marehemu mzee, ni ya
Ni kweli.
Sijakuwa ushakufa.
nani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna jambo jipya ameniambia hapa ambalo pengine katika kuangalia kwa umakini sikuliona, naomba nikalifanyie kazi, kama hiyo mirathi ni ya baba yake yeye au ni ya kwake yeye.
Ndio. Ndio. Au ya huyu.
Yes. Kwa sababu ikiwa kwamba mirathi ni ya baba yake huyu, lakini mali iliyouzwa ni ya huyu, kazi ni rahisi sana.
Unaona shida?
Yaani kama ni hivyo, kazi ni rahisi sana. Kazi ni rahisi sana.
Urahisi wake inakuja wapi?
Urahisi wake ni kwamba yule mtu atakuwa aliuziwa kitu batili kwa sababu nyaraka za mirathi zilizotumika hazikuwa halali.
Ndio hicho. Ndio. Sasa ndio maana nasema hivi. Wewe original si unayo? Kwanza tumtafute huyu alionunua. Kwa sababu huko tunakoelekea na yeye atapigwa pingu. Kwa sababu sheria inasema buyer beware, sio? Mnunuzi lazima ujiridhishe unanunua kwa nani na hicho kitu kiko halali.
Mheshimiwa, labda mimi baada ya kuligundua ile swala nilifika ngazi za kijiji. Tulianza pale ngazi za kijiji na aliitwa yule bwana aliyenunua nyumba, nikiwepo mimi, akiwepo mtendaji yuko hapa anaitwa Mwinuka, yuko hapa, wakiwepo wazee wa baraza. Tukakutanishwa pale mezani. Baada ya kukutanishwa pale mezani, mirathi aliyotoa aliyonunulia ile nyumba ni ya marehemu baba yangu, sio ya kwangu mimi. Na tuligundua kwamba ile mirathi ni feki, kwa sababu mirathi, bahati nzuri mimi siku nilikuwa natembea nayo mirathi ya marehemu baba yangu, nilikuwa nayo. Kwa hiyo tukagundua kwamba nyumba ile imeuziwa mirathi ya marehemu baba yangu, sio ya kwangu mimi. Na hata mirathi yenyewe ilikuwa ni ya kubumba, kwa sababu hata cheti cha kifo hawana, kwa sababu cheti cha kifo mimi kila kitu ninacho kiko.
Sasa Ngoja kwanza, yani katika mtu bingwa wa kucheza hivyo vita ni mimi. Nataka huyo mtu, si yupo hapa? Anaishi wapi?
Yupo mheshimiwa. Nafikiri anaishi hapa hapa, maana mimi sijataka hata kusogea pale, maana
Hivi katibu, kesho tuna ratiba gani? Kesho Tanangozi. Kesho asubuhi saa 3 huyo aliyenunua huyo na nyaraka zako na wewe, tukutane ofisini na afisa ardhi saa 3 asubuhi.
ndio mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.